Hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans, Yanga African Sports Club au Young Africans Sports Club. Kiswahili hufupishwa kuitwa Yanga, nasi Waswahili kwani tumeliweka neno hili kwa Kiswahili. Hapa ndipo ambapo makao makuu ya klabu hii yalipo. Huwa kuna shughuli nyingi sana, mashabiki wengi hufika hapa kuilaki tu timu yao, lakini kuongea na kuzungumza stori kadha wa kadha kuhusiana na timu yao. Mimi leo nimeona nipite hapa niweze kuwachagiza, lakini pia kuzungumza na mashabiki ambao wanafika eneo hili. Nimechungulia kwa mbali nikakuta kwamba kuna mashabiki kadhaa ambao wapo hapa. Nimekuja kuwa challenge, kuchangamsha ubongo wa mashabiki hawa. Je, wanalipi la kujua wao kuhusiana na majina ya wachezaji wao? Nipo na karatasi zangu mbili, nikiwakuta watatu nitaongeza karatasi nyingine, lakini nikiwakuta wapo wawili pia nitatumia karatasi hizi. Ni karatasi ambazo hazijaandikwa chochote. Nataka wao waniandikie jina la mlinda mlango wao Djigui Diarra. Je, wanaweza kuandika Djigui Diarra? Mashabiki wa Young Africans wanamtaja sana kama ndo screen protector. Ni golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheet hivi sasa. Je, wanaweza kuandika jina la Djigui Diarra? Basi twende huku ndani ambapo mashabiki pia wanakaa wanazungumza mambo kadha wa kadha, tukazungumze nao, lakini pia tuone wanawezaje kuandika jina hili. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Ninao habari njema kutoka kwa K4A Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania. Hawa ndio mabingwa wa kulinda wewe binafsi, nyumba, godown na vitu kadha wa kadha. Lakini pia tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha bidhaa kutoka China mpaka Tanzania kupitia maji. Basi hawa ndio mabingwa kweli kweli. Habari nzuri ni kutoka kwa Josen Traders, ni mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, nondo, mabati, mbao na vitu kadha wa kadha. Wanapatikana pale Buguruni Chama. Josen Traders wanayo ofa ya kuambia wewe uwekeze kidogo kidogo mpaka uweze kupata pesa yako kubwa kabisa pamoja kwenye akaunti ya kampuni ya Josen Traders, na ukimaliza pesa yako unapata ile bidhaa ambayo unaitaka. Twende hapa Jangwani tukasikilize ama tukaone wanawezaje hawa kuchallenge ama na kuandika kile ambacho kizungumza kila siku. Albert Mringo, twenzetu. Vita zangu hapa Jangwani, kwenye klabu ya wananchi. Nakutana na mashabiki wawili bwana, Mackyyanga na Kigelegele Anuari Yanga. Na mimi challenge yangu leo haiwezi kuacha. Jamani.
Inakuwaje?
Uko poa?
Yali sana.
Ishu vipi? Na huku na huku. Isiishie hapa, huku pande zote mbili.
Mambo vipi? Amakana ndugu yangu upo?
Nyinyi mnakwenda kuchukua ubingwa.
Mbona oh.
Bwana.
Mpo makao makuu ya klabu.
Tupo hapa.
Mabingwa wa kihistoria, mabingwa wapya 20 na ngapi?
Mabingwa. Mabingwa.
20
22, 21, 22.
kaka, 22, 23.
21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 26, 27.
24, 25, 26, 27.
Ndio nyinyi hapo ndo kwanza mnapumzika.
Nasikilizia kwanza.
Bado.
28, 20.
Nasikiza kwanza wapo wapi hawa?
Labda Geita Gold wakati huo Simba atakuwa sijui nafasi ya ngapi
Bado. Simba.
Sasa
Hapo ikishafika panapo 2030 pale Simba atakuwa nafasi kama ya 8 sikosei.
na 30.
Geita Gold atakuwa nafasi ya pili.
Sawa. Basi sawa. Mimi bwana nina shilingi 10,000.
Na 10,000 hauna 5,000 5,000 hapo mbona?
Hii itakuwa Mnataka mgawane? Sasa mmejua kwani?
Za kijani hauna?
Kwani ya nini?
Mmejua na mna kumi ya kijana.
Hamna.
Ila pwetelea pwete
Wananchi mnagubu. 10,000 bwana, nina karatasi zangu mbili. Nataka niwachanganye ubongo kidogo.
Tuzichane hizo karatasi.
Nataka niwachanganye ubongo kidogo.
Au tuchanganye karatasi na
tuchanganye alafu
Niwachanganye ubongo. Shika kwanza hii hapa.
kotu zitafune.
Shika kwanza hiyo hapa. Usile. Hapa na jambo langu nafanya. Shika hiyo hapo. Atakayepatia hapa kuandika kitu ambacho usishike. Usishike kwanza hiyo ngwani yake mfukoni.
Unajua unapewa
mimi
Mwanamichezo, kama nilivyokuambia hapo awali, nataka waandike kitu hawa. Kitu ambacho nataka nimekuambia mwanamichezo, mimi nataka nyinyi muandike. Nina maka peni hapa. Nani anaanza hapa?
peni singetupa ile.
Ukipatia kuandika, mmoja wenu anapata 10,000.
anza jeshi.
Atakayepatia kuandika hicho kitu.
Lete basi 10,000.
Utapata?
Lete.
Utapatia?
Naanzaje?
Nani anaanza?
Anza.
Yoyote anaanza.
Sawa, jeshi Mackyyanga. Sawa, tusogee hapa basi. Je, uweze kuegamizia, unaegamizia hapa. Mkishindwa mimi nitatafuta mpira nijue danadana mnaweza kupiga, basi tutafanya. Hii hapa peni.
Zote tunapata hata tukipata mtu.
Hii hapa peni. Sasa Anuari, kaa pembeni kwanza. Kaa pembeni shekhe, vipi? Mbona kumuingilizia mwenzio? Geukia huko. Mackyyanga, kwema.
Kwema kabisa.
Golikipa wa timu yako si unamjua?
Namjua.
Anaitwa nani?
Diarra.
Jina lake la kwanza?
Nani G G G G Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Eh.
Niandikie hiyo hapa kwenye karatasi hiyo. Watanzania waone. Ukipatia hiyo una shilingi 10,000. Yaani acha kuchezea simu huko. Djigui Diarra.
Gigi.
Njoo msaidie kama unaweza. Njoo kwanza. Andika kwa herufi kubwa watu waone. Andika kwa herufi kubwa watu waone.
Jamani msicheke.
Andika jina hilo.
Kila mtu na neno lake au?
Vipi?
Kila mtu na neno lake.
Andika makubwa kabisa watu wa Tanzania waone.
Niandike Djigui Diarra.
Lile jina la golikipa wenu.
Baba kaka.
Djigui Diarra golikipa wa Yanga huyo. Ah. Raia wapi yule?
Ngoja kidogo.
Nakuchanganya, ningoje kwanza. Djigui Diarra ndio hivi inavyoandikwa kweli?
Raia wa Mali bwana.
Raia wa Mali.
Mali.
Anacheza nafasi gani?
Golikipa.
Ah, sawa.
Malizia kaka.
Djigui Diarra. Screen protector. Anadaka mpaka mishale.
Mabomu kabla hajalipuka mmeshawekwa katika hali ya usalama wananchi.
Djigui Diarra. Ehe.
Nimekosea.
Ehe. Ah, Diarra. Malizia Diarra. D A R. Sawa, waonyeshe Watanzania kwenye karatasi bwana, hili ndio la golikipa wangu. Waonyeshe, nyosha kabisa hivi kwa mikono miwili, waonyeshe Watanzania bwana, huyu ndo golikipa.
Bwana.
Geukia huku sasa Maki, vipi? Una imani?
Ah, nimekosea bwana kidogo.
Umekosea wapi? Nikupe urekebishe.
Nimekosea bwana.
Umekosea wapi?
Rekebisha.
Nikupe karatasi nyingine.
Hiyo hiyo tu ageuze.
Uigeuze upande wa pili, uandike vizuri. Djigui Diarra, golikipa wa Yanga. Hivi ndivyo ambavyo Maki, mbona unaficha ficha, unafunika?
Bwana, Watanzania kama nitakosea basi bwana.
Hivi ndivyo? Sema hili ndio jina la golikipa wangu.
Nimekosea bwana.
Umekosea. 10,000 umeikosa.
Nimekosa 10,000.
Wewe mbona unapenda sana unataka kuandika?
Nataka niandike sasa, naona 10,000 naichelewesha hiyo, leta tumalize.
Unataka kuandika? Sawa, andika jina la golikipa na namba yake ya mgongoni.
Kwa haraka. Yaani huyo mtu unakosa. Namba si.
Ah.
Namba ile.
Sawa. Namba ndio ile.
Mbona vitu vinaongezeka? Kwanza hapo yani hapo kaka hapo yani.
Wewe umeobia lonja.
Unajua nini pale? Wewe yani jina wewe.
Anaitwa nani kwanza?
DR.
Nani?
G G G G G G G.
Jig Diarra. Sawa sawa.
Mchezo.
Andika hapo jina la Jig Diarra.
Mchezo nini wewe?
Sifanye mchezo.
Ala wewe.
Nafanyaje mchezo kwenye mambo kama haya? Mimi siwezi kufanya mchezo kwenye mambo kama haya. Siwezi kufanya mchezo kwenye mambo mazuri kama haya. Nimewachia wote wawili, mmoja wenu hapo aandike Djigui Diarra, golikipa wa Yanga na clean sheet zake nyingi kabisa.
1 2 3 4 5.
Anza 1 2 3 4 5 6.
Unaona mambo hayo?
Mambo hayo. Naona mambo hayo. Ehe.
Kaka, 10,000 naibeba hiyo.
Mambo hayo. 10 ipo hapa mfukoni. Au nimpe Maki J.
Mambo hayo. Hiyo elfu gani hiyo? Elfu La, fanya mchezo ni.
Je, hiyo.
J.
Hebu shikilia hapa kaka, sije ikapeperuka. Inayofuata
Djigui Diarra.
mchezo nini?
Nafanyaje mchezo kwenye mambo kama haya?
Hiyo elfu gani hiyo?
Hiyo J G.
Ala kaka vipi wewe?
Kuna michezo? Hii kazi kweli kweli. Djigui Diarra, golikipa wa Yanga huyo.
Oh, hiyo sijui hiyo.
Mdaka mishale.
Fa mchezo nini bwana?
Endelea, wewe 10,000, tusiache 10,000. Usiache 10,000.
Sasa hivi mnashirikiana.
Anaambia siache 10,000.
Asiaje 10,000.
Mimi najua nishakosa tayari.
Ah, hiyo inasomekaje?
Hii ni U afu hii E. Oh, uone au? Kaka vipi?
Mimi sisemi kitu, inasomekaje hiyo? Hiyo ukiambiwa uisome mwenyewe.
Sijui je hiyo.
Ah, ndio hiyo Djigui Diarra. Sasa unacheka.
Yeye unavyoisoma tatizo, soma kama ilivyoandikwa. Kaka vipi? G
G G G G G G.
Ah. Djigui Diarra. Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Hii herufi gani? Diarra. Hii hapa ni herufi gani?
E D.
D.
Inasomekaje?
Djigui Diarra.
Jigdi. Ah! Hii bwana iandikwi hivi bwana.
Hebu tuonyeshe bwana.
Hii bwana iandikwi hivi bwana.
Tuone kama kweli tumeikosa hela. Hebu tuonyeshe.
Nionyeshe namna ambavyo Djigui Diarra inaandikwa.
Ndio.
Ina kwenye simu kabisa. Sasa ukurasa wake,
Mwalimu katoa swali bwana.
ukurasa wa Djigui Diarra wenyewe wa Instagram unavyoandikwa vile.
Oya, mimi kwani vipi?
Albert Mringo inabidi lete tumwandikie huyu bwana Djigui Diarra. Tumwandikie Albert Mringo
Njoo Albert Mlingo, saidia bana.
mpiga picha wa Mpenja TV
Njoo piga picha Mpenja TV.
anakuonyesha hapo namna gani Djigui Diarra inaandikwa. Mshikie huko. Au naye anashindwa. Mwanamichezo, hivi ndivyo Djigui Diarra inavyoandikwa. Umeona? Ndio hivyo, Djigui Diarra. Djigui Diarra. Sasa hii inasomekwa Jigi. Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Huu ndo golikipa huyu wa Yanga.
Kaka.
Nyie mlivyoandika ni sana hivi?
Mika imezidi.
Wewe uliandikaje?
Mimi nilianza na J mwanangu. Kumbe hii J yaani
G G
Wewe ulianza hivi bwana.
G G G G A G G A D R.
Kwa hiyo hapa ni
mimi bana, mimi nimechukua hii ndio kumbe inaanza D D G D.
Sawa, nipeni mji niende wapi? Nipeni mji.
Mji karibu sana Jangwani.
Ah, jamani, mimi nataka mji bwana. Sisi nimewapa swali mmekosa. Nipeni mji.
Njoo unajua uende wapi?
Nipe mji.
Peleke Mwanza kwa samaki. Mwanza kwenye Mwanza.
Nipeni mji. Mwanza.
Mwanza.
Mwanza au tumpeleke nani bwana? Arusha.
Arusha si ndio inachezeka finali ya FA.
Ah, Arusha sawa.
Karibu Arusha.
Arusha mimi nakwenda.
Tunampeleka Arusha.
Nikaangalia finali FA.
Final.
Tukutane kule mtaniandikia jina la Djigui Diarra vizuri.
Yani hii kwanza naiweka mfukoni.
Sawa, utaenda kwa mimi basi niondoke na 10,000 yangu au?
Usitupe mtihani mwingine.
Usiondoke na 10,000.
Mtaka mtihani mwingine?
Sisi wala unajua sisi tuna vipaji vingi. Tunaomba utupe vipaji nani
Ngoja nikachukue mpira wangu. Ngoja nikachukue mpira wangu kuja nao. Ngoja nichukue mpira wangu huu hapa bwana.
majina.
Ah, nimekuja sasa hivi na mpira.
Ukafanya hivi.
Kama funika yangu. Bwana, lete huo mpira. Lete huo mpira. Huu mpira mimi natembea nao kila sehemu naendaga nao. Sasa huu mpira bwana, Djigui Diarra si anadaka? Hebu daka kwanza. Ah! Kama Diarra, lete kwanza. Maki. Djigui Diarra, sema Djigui Diarra. Unaudaka huo? Daka huo. Ah! Kumbe kudaka mnaweza. Kudaka wana ulikuwa golikipa nini? Mbona una skills?
Yaani mimi nilikuwa bonge la golikipa. Unajua mimi watapa kwa uwanja nimecheza Jangwani.
Huu hapa Jangwani hapa hapa makao makuu.
Soma kama ukiwa nyuma yake.
Ah, ndio, ndio, ndio.
Nimecheza sana hapo. Nilikuwa ndo golikipa wa kutumainiwa katika timu yangu pendwa ya
Na ulivyo mrefu kaka. Hatari.
Kaseja mwenyewe anasubiri.
Ah.
Diarra mwenyewe anasubiri.
Diarra.
Ulivyo mrefu.
Diarra mwenyewe anasubiri mara.
Sawa. Sasa mpira nauweka chini kwanza. Nataka niwaonyeshe ninachotaka mfanye. Unaubetua, unapiga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20. Unaona mimi nimefikisha 20.
20 mwisho.
Mimi sio mwisho. Sasa hiyo si demo. Mimi nataka nyinyi 100.
Tunapiga ngapi ngapi kwa?
100.
Danadana 100.
Na kaka
Nipunguze?
Aweke hata 200 300.
200 300. Si 10,000.
Au tuweke hata 200 300 au 100 100 zina.
10,000 ina maana 10,000 danadana ili ifike danadana 100.
Moja shilingi 100.
Ehe, kila danadana moja shilingi 100.
Sawa, tatizo. Wewe kibonge, kibonge.
Zikifika danadana 10 buku. Nani anaanza?
Mimi kibonge.
Anza.
Ukifikisha danadana B unaubetua.
Sio.
Unaweza kuchanganya. Amna nataka kufikiria unafanya. Umeona, umeona, umeona? Weka tena. Umeona?
Kakosa oya. Jeshi.
Jeshi mbona msaki kila kitu aanze. Anza wewe.
Anze ili mimi ndio kuisha.
Ngoja mimi nianze.
Jeshi mbona unapenda sana kuanza?
Napenda nianze. Mimi nilikuwa mchezaji mzuri kabisa.
Hapo awali, hapo zamani.
Maeneo. Naanza bwana.
Sawa. Ngoja kwanza Albert atatuambia Albert Mringo. Sukuma gozi hilo, sukuma gozi hilo, sukuma gozi hilo. Albert upo vizuri?
Sema.
1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Maki umefikia hapa 11.
Hamna, naona hamna, naona kama ndoto hiyo bado.
Mimi tu nimepiga 20. Bado upo ndotoni hujaamka.
Bado nilikuwa nimelala.
Umepiga nyingi sana. Umepiga hebu nani
Basi amka. Nakupa nafasi ya pili.
Ah.
Fanya brrr, amka kwanza. Ehe. Brrr. Ewa, sawa. Amka. Au mavitu ni mengi upunguze.
Hamna sijui nini kitu gani tena nipungue. Hamna, hivi hivi tu. Fresh.
Danadana. Ah, sasa utafikisha kweli 100 Maki? 1 2 3 tuondoke. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kuna moja, kuna mbili. Haujatua, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 7, kuna 8, kuna 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 Maki. Umeamka?
Nimeamka lakini ndio hivyo nimefeli.
Umeamka lakini?
Nimefeli.
Umefeli kufikisha daladala 100.
Nimefeli bado.
Sasa nyie 10,000 yangu mtaondoka nayo kweli?
Ah, hiyo tunachukua.
Hiyo mnachukua hiyo.
Tunachukua. Hiyo tunachukua hiyo.
Piga basi. Piga basi sawa.
Ngoja nikae sawa.
Si umetoa ni kila kitu.
Ngoja nijisafishe. Ngoja nitoe. Ngoja nitoe mizigo.
Diarra kosekani, kosekani.
Hivi Diarra anavaa jezi namba ngapi?
Ngoja tupige danadana kwanza.
Watu tupige dada tutakwambia.
Golikipa wa Yanga anavaa jezi namba ngapi?
Ngoja nipige danadana.
Tupige dada tutakwambia.
Anataka kunitoa kwenye mchezo, anavaa namba 1.
Namba 1.
30. Bwana.
Thelathini na ngapi? Sawa, tupige daladala. Tupige daladala na saa yetu ya Yanga unavua mpaka saa.
Ila hii hamna kukua.
Basi sawa. Zinapigwa danadana, hii inaitwa sukuma gozi, sukuma boli. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na KFA Security, mabingwa ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka hapa kwetu Tanzania. Kigelegele Yanga anafunga mpaka mkanda, anachomekea ili afikishe daladala 100. Mwenzake amepiga daladala 20 ngapi bwana? 20 ngapi?
Na 27.
27.
Kati ya 27 bado 60 kama na tatu hivi siku.
Hizo ni kigupo utapiga hizo 63 ili ufikishe 100.
Napiga.
Sawa. Tunadhaminiwa na Josen Traders pia, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Buguruni Chama ndipo ambapo wenyewe wanapatikana. Kigelegele Yanga. Leo bwana nimewanasa hawa watu. Mbona nimewapata? Zinafika danadana 100. Sawa. Mmekuja hapa Jangwani sijui jamani. Do. Sawa.
Sawa.
Ehe.
Sasa.
Bismillah. Sawa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 9 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 9 50 51 52 53 54 55 66 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23. Bwana mie si umeshafika bwana?
Tulia, ngoja ngoja ngoja.
Ita ameshika kiuno. Eh bwana.
Sasa bana hiyo yetu wote. Hii. Twende te kiji. Hey. Tetema. Ta. Tete. Ta. Tumepiga 100.
130 na kwangu mimi
130 na marupurupu. Tumepiga 100 na marupurupu kidogo.
Na ile ya kwangu kichanganya 27.
Kaka nyingi. Kaka karibu 200 na Ila leo niko vizuri.
kama 200 hivi. Baba nimekukubali.
Bwana, mimi mbona kama nataka twende kwenye watu wengi kama mtaweza kupiga.
Mimi Sasa sisi hivi kwa
sawa.
10,000 mimi siwezi kuruhusu hivi hivi iondoke.
Kwenye watu wengi? Twende, lakini kipengele cha kwanza tumeshapita. Twende.
Twende. Hata unachukulia mchezo ni?
Bwana, huyu jamaa kashapiga danadana karibuni 135.
100 ndio
Ukiongeza na kwangu mimi 27 zinakuwa 170 na kama 157.
70 na 150 na
Kwa hiyo sasa huyu jamaa anasema eti twende nje tukapige tena tu.
Bwana, twende nje bwana kwenye ushahidi bwana.
hivi au nimebahatisha nini?
Unaona kama
Au nimbadilishie mguu.
piga mguu mwingine.
Mbadilishie mguu nini?
Kaka
Bwana, mimi sina lingine la ziada. Hii 10,000 na kwenda kwa bwana Anuari Kigelegele. Hii hapo bwana.
Jamani, sijabahatisha, kila mtu kaona kabisa jamani.
live.
Ila niseme tu kwamba Mpenja TV kweli bana, yani live bila chenga. Hizi ndio bahati nasibu nazo zitakaga mimi. Yaani ushindwe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe hapo hapo tikiti, macho kwa macho, jicho kwa jicho. Si unaona kama hivi hapa. Kwa juhudi zangu mwenyewe. Au unafikiri nimebahatisha nini?
Hii unaenda kufanyia nini?
Hii naenda kukata tiketi, niingie uwanjani. Alafu ile nyingine ile tiketi ni ngoja nipeleke nyumbani.
Hapa maki umkatii.
Bwana, mimi niseme, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unasikia?
Kama ni posta basi mimi feli. Haiwezekani katika danadana 100 kidogo kaka hata kutimiza hata 50. Kaka, au nilikuwa na ndoto, maana nilikuwa kweli mimi nilikuwa napiga kweli, uliniambia danadana kweli?
Tukuburudie. Danadana 100.
Au ulikuwa hujaniambia Amna.
Mara kwanza ukapiga 11.
Amna. Huyu hakuniambia danadana. Mimi naona kama ndoto. Yaani mimi shida danadana 100.
Sema nini jeshi?
100.
Jeshi. Hapa si unajua tena. Mimi na kitu kimoja bwana. Sisi mapacha. Hivi kweli? Yaani wewe mimi nakutupaje labda kwa mfano? Yaani wewe kwa akili yako wewe, yani eti yani unajua sisi watu hawaelewi. Unajua mapacha sio mpaka mtoke tumbo moja.
Mfanane.
Mapacha ni katika aina ya jambo lolote lile ambalo mnakuwa mnashirikiana kwa umoja, kwa upendo, kutoka ndani ya roho, kutoka ndani ya moyo, bila yani isiwe kimaigizo igizo kama wengine wanavyokuwa wanafanya. Ukiona Kigelegele na Maki mapacha wale, mwingine naye anaanza na mimi na fulani ni mapacha, upacha wenyewe hatuuoni.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu ya kwamba bana, kweli mimi nilipojitutumua hapa ndugu yangu siwezi kumwacha.
Bwana,
Nitakukatia tu nusu na tano na mitano bado.
asante. Mimi nitashukuru bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile tunamshukuru Mpenja TV kwa kutuwezesha leo kupata bahati nasibu hii, maana sio bahati nasibu mpaka wengine uisikie mpaka kwenye simu umeita. Maana kaita kwenye simu afu matokeo yake kwamba simu imefungiwa, maana kama matatizo kwenye kujiuliza kwenye kunani.
Ila kwa diala.
Lakini imekuwa live bila chenga na mmeiona kabisa ndugu yangu Kigelegele kachukua cha 10 la kaka.
Kwe.
Jitahidi kidogo kaichange hiyo nyekundu bwana.
Bwana, tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu, wanapatikana Kariakoo, Big Bon Sheli.
Championi niko hapa.
Kadhalika wanadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza viatu, nguo, jezi, vitu kadha wa kadha, viwaro.
Champion Yanga
Vunja Bei ndo hao bwana. Basi pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina Fauna, mitambo pesa na XMG. Mwenzangu ni Albert Mringo, mimi ni Alwatan Abdulaziz kwa niaba Kigelegele
ya machampioni oyo.
Oyo, mtoto mdogo yake
Champion wa Kigelegele.
Ibone pioyo.
mirefu,
Mtoto mudogo yake midepi yoyo.
mtoto mdogo yake
Ile michezo anayoicheza Simris Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi, na leo sisi ndio mabingwa yoyo.
Ile michezo anaoicheza Yanga tushaimaliza, hamwezi kucheza na sisi. Oyo. Oyo.
mpaka wakati mwingine, bye.